Mara baada ya ushindi huu, wekundu wa Msimbazi Simba sasa watakuwa wamejitwalia ama wamejikusanyia jumla ya alama 28 mara baada ya kucheza michezo 11 kunako Ligi Kuu Tanzania Bara, huku wakifanikiwa kuibuka na ushindi kwenye michezo 9, wakitoa sare mmoja, wakifungwa mmoja. Lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba wana rekodi nzuri sana msimu huu mara baada ya kufanikiwa kufunga bao 22 huku wakiruhusu bao moja mabao matatu pekee kwenye michezo hiyo 11 ambayo wamefungwa, huku wakiwa na tofauti ya bao 19, kwa maana ukijumlisha na kutoa bao za kufunga na kufungwa Simba wanabaki na mtaji wa bao 19. Lakini Musa Pinpin Camara ameendelea kuongeza ile clean sheet mara baada ya kutokuruhusu bao kwenye mchezo wa leo, huku kubwa zaidi Leonel Ateba Mbida akiibuka mchezaji bora wa mchezo huo mara baada ya bao lake kuamua zile dakika 90 za mwamuzi. Na mara baada ya mchezo huo wekundu wa Msimbazi Simba sasa watarejea Dar es Salaam kuendelea na maandalizi kwa ajili ya kuwakabili Bravos de Maquis kutokea pale nchini Angola katika mchezo wa kwanza kabisa wa hatua ya makundi ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ambao utapigwa pale katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya Jumatano ya tarehe 27 Novemba hii 2024. Lakini kubwa zaidi kwenye mchezo wa leo kocha Fadlu Davids alifanya mabadiliko mengi kweli kweli, hasa kunako kipindi cha pili mara baada ya timu yake kuwa inaongoza kwa idadi hiyo ya bao moja, ambapo tumeona baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi kama Omari Omari leo pia akifanikiwa kucheza kwa dakika nyingi sana kunako kipindi cha pili. Lakini pia tumeona Debora Fernandes Mavambo akipumzika, Awesu Ali Awesu hawa wakipumzika wakiwapisha wengine kwa ajili ya kuendelea kuitetea bendera ya Simba kuhakikisha kwamba basi mambo yanakuwa murwa. Hicho ndicho ambacho kimetokea siku ya leo pale katika dimba la CCM Kirumba. Licha ya jana kuwa na purukushani za hapa na pale, wekundu wa Msimbazi Simba ni kama vile wamelipa, lakini ni katika pichi, si ubaya ambao walifanyiwa siku ya jana. Official Kojani Finest nilikuwa hapa kukuripotia kile ambacho kimetokea siku ya leo katika dimba la CCM Kirumba. Simba 1 Pamba Jiji 0, alama 28, wale kileleni.